Has a tendency to expire. And the devil does not attack us when we have fresh strength. He waits on us when our strength is expiring. Shetani anasubiria wakati tumechoka. Mkumbukeni Yesu. Biblia inasema alienda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo intention ya kwenda nyikani ni ili ajaribiwe na Ibilisi. Lakini Ibilisi hakumjaribu siku ya kwanza, hakumjaribu siku ya pili, hakumjaribu siku ya tatu, hakumjaribu siku ya 34, hakumjaribu siku ya 35. Biblia inasema ilipofika siku ya 40. Kwa hiyo Yesu hakwenda nyikani ili akae siku 40. No. Angeweza kukaa hata siku 100. Lakini Biblia inasema hivi, ilipofika siku ya 40 kisha akaona njaa. Alipoona njaa ndio shetani akaja. Yesu alikuja duniani kwa umbo la mwanadamu. So he was subjected kwenye mazingira ya wanadamu. Alivaa mwili. The Bible says he came down with a mission. Any mission that you have. Inawezekana to open up a big shop, lakini kaduka kako liko nako saizi akakui. And you feel like God has lied to you. He didn't lie. Alimwambia Habakuki, hiyo njozi ingawa itakawia, ingoje. Wait on it. Though it may tarry, you might have desire to reach out to thousands and thousands and thousands.
Yes.
Though it may tarry, wait on it. But to wait, we need strength. No wonder Isaiah anasema, those who wait upon the Lord, they shall renew their strength. Why do they renew strength? Because strength expires. Siku moja Daudi anapigana na mtoto wake anaitwa Absalom. Mtu mmoja anaitwa Ahitofel akamshauri Absalom. Akamwambia hivi, ninamjua baba yako ni mtu wa vita. You cannot fight him when it is morning, when he is fresh. Akamwambia hivi, ngoja achoke. Atashuka kwenye bonde fulani, atalala huko. Then hapo utakuwa tayari kumpiga kwa sababu atakuwa amechoka. Shetani hakupigi ukiwa uko fresh. Hiki ndicho tunachokihitaji kwenye kizazi chetu. You know why? Isaiah anasema vijana watazimia. Hawazimii wazee. Kwa hiyo it is right at this age. Ndugu zetu, marafiki zetu, watu wa rika letu watazimia. But as for us, Lord, give us strength.
Amen.
Give us strength.
Yes.
Umetoa neno lako, umesema mtapata nguvu mpya. Mtapata nguvu mpya. Wale wamngojeao Bwana. Wamngojeao Bwana ainue biashara zao.
Yes.
Wamngojeao Bwana atimize alichowaahidi.
Yes.
Wamngojeao Bwana awape ndoa. Wamngojeao Bwana awape kazi.
Yes.
Wamngojeao Bwana, Biblia inasema hivi, watapata nguvu mpya. Kwa nini wanapata nguvu mpya? Because waiting is tiresome. Kusubiri kunachosha. What was the prayer of Jesus? Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Alafu akasema lakini si mapenzi yangu, mapenzi yako yatimizwe. Huwezi kuniambia usiku kucha alikuwa anaomba hiyo prayer point moja tu. Lazima aliomba kitu kinaitwa strength. That's why majibu ya Mungu. Do you know God didn't answer that prayer? Hakujibu kikombe kiepuke, hakujibu mapenzi yake yatimizwe. Ila Mungu anajua alijibuje. Biblia inasema wakaja malaika wakamtia nguvu. So you cannot be answered the prayer that you didn't pray. Jesus asked for strength. Kama Yesu mwana wa Mungu anasema Mungu nitie nguvu. Haya, wewe ni nani? Wewe mwakalapuka unakwama saa yoyote. Say, Father, give me strength.
Father, give me strength.
Na nikushangaze mtu wa Mungu, Mungu hakushusha strength kutoka mbinguni. Biblia inasema angels came.
Yes.
Malaika wakaja wakamtia nguvu. Ni maombi yangu jioni hii ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara zetu zinapoanguka na kusuasua.
Yes.
Na hata kama upo saa hii na biashara yako kuna mahali na suasua.
Yes.
Malaika waje wakutie nguvu.
Amen.
Kama ni nguvu ya kifedha waje waitie nguvu.
Amen.
Kama ni nguvu ya emotion waje wakutie nguvu.
Amen.
Hiyo kazi inaendelea.
Amen.
Hiyo biashara inaendelea.
Amen.
Hayo mahusiano yanaendelea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema malaika wa nguvu.
Malaika wa nguvu Na waje juu yangu.
na waje juu yangu.